Moja kati ya maswali jana nimeulizwa na nikaona kidogo ni magumu, nitayaleta pia kwa wachambuzi, ni inakuwaje Simba inaingia katika kinyang'anyiro cha namna hii wakati misimu minne mfululizo katika upande wa ligi kuu bara amekuwa mnyonge kwa Young Africans? Hilo ni swali ambalo imekuwa ni pengine watu wanaliuliza sana. Yaani inakuwaje ndani pengine mafanikio hayo makubwa hayaonekani, lakini kimataifa yameonekana. Lakini nadhani pia utakuwa umeshalijibu kwamba
Yaani ni swali ambalo lilikuwa ni jepesi mno.
Kwani unaangalia kwenye ligi yako unafanya nini?
wameangalia kimataifa.
Yes, yani ungemwambia tu huyu katoka kucheza finali yani ya CAF Confederation. Ni kama pia Yanga kipindi kile alivyoingia katika kuwania hiyo tuzo, sasa alicheza finali ya Confederation. Kwa hiyo yani ni straightforward.
Sasa mbona watu wajiulizi Stellenbosch yupo hapa?
Na kwao kwenye ligi yao ilikuwa hali mbaya.
Alikwama. Kwa hivyo ni kwenye
Nafikiri pengine watakuwa wanaangalia run yake ya kwenye Confederation, alafu ndio first time jinsi alivyokuwa. Kwa ni kama pia wanaangalia huyu ni first time kaibuka, alafu angalia run yake alivyokuwa.
Semi final.
Nusu finali.
Yes.
First time alafu naenda kukwamia semi final.
Na along the way umetoka kumtoa bingwa mtetezi Zamalek.
Exactly.
Yes. Na umemtolea ujue akiwa kwake. Kwa hiyo yani ilikuwa kidogo inampa uzito wa kufika maeneo kama hayo. Yeah. Then again lazima tutakuwa unajua ni katika klabu bora, yani ukishatoa Champions League ujue uzito wake ni mkubwa sana. Yani kuna yule aliyetoa Champions League afu kuna ambaye ametoa Confederation tena. Kwa hiyo nafikiri mara nyingi watakuwa wanaangalia wale mabingwa. Mabingwa wanakuwa na nafasi kubwa sana ya kutoa hizo tuzo ya kuwa klabu bora ya mwaka.
Ila muda mwingine inabidi wapambane kweli kweli Jojoba, ili uhalisia wa nje uendane na ndani pia. Yaani competition na ndani pia iwepo kubwa.
Kwa mfano mtu ambaye yuko favorite hapa saizi naona ni kama ni Pyramids.
Obvious.
Kwa sababu amechukua Champions League, amechukua Super Cup, ametoa top scorer.
Na Super Cup. Yeah.
Yaani as a club pia wenyewe hata run yao kwenye ligi yao ya ndani haikuwa mbaya mpaka dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo na wao wamekuwa na msimu mzuri. Kadhalika kwa Simba ambayo ulikuwa unamzungumzia ni finalist wa CAF Confederation. Lakini pia ubingwa kwenye ligi ya nyumbani kapoteza kwenye mechi ya mwisho.
Umekuja kuamuliwa siku ya mwisho. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na good run ukiachana na mambo mengine yote. Isipokuwa utani wao wa jadi wa Simba na Yanga au ushindani wa Simba na Yanga unafanya Simba kuonekana kama labda msimu wake ulikuwa ni wa kusuasua katika namna moja au nyingine, kwa sababu tu amefungwa mara zote alizokutana na mpinzani wake kwenye msimu ulioisha. Lakini ukitoa swala la kufungwa na Yanga, mengine amekuwa na msimu bora.